Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mashirika ya misaada duniani yanasema kwamba baada ya takriban miaka 4 ya vita nchini Yemen, hali ya kibinadamu imezidi kuwa mbaya na kuweka nchi hiyo katika hatari kubwa ya baa la njaa. Mwandishi wa Sauti Amerika Neha Wedka ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Mary Mgawe.
Nashwan Saad Omar ni dereva wa taksi kutoka mji wa Aden kusini mwa Yemen. Anasubiri nje ya kituo cha mafuta kinachomilikiwa na serikali kununua mafuta ya gari lake. Msururu mrefu wa magari wa kilomita kadhaa unaweza kuonekana nje ya vituo vya mafuta wakati wakazi na wafanya biashara wakisubiri kwa siku kadhaa ili mafuta yajazwe. Omar anasema mstari huo mrefu ni kwa sababu ya mzozo uliopo. Ametumia siku 4 akipanga foleni ili kupata mafuta ya petroli na hakuna taarifa yoyote kama atapata au hapana. Bei ya mafuta imepanda kwa kiasi kikubwa huko Aden kutokana na ukosefu wa mafuta na ugumu wa maisha. Mvuvi mwenye umri wa miaka 58 Muhamed Yahya Saleh Mahfad anasema mafuta kwa ajili ya boti yake yanagharimu zaidi ya nusu ya mapato yake kwa siku.
زي دحين اليوم هذا.
Kama leo kwa mfano, mapato ya samaki wangu wote yalikuwa karibu rial 30,000 ambazo ni sawa na dola 120 za Kimarekani. Kwa hiyo rial 20,000 zitakwenda kununua mafuta na nitabakiwa na rial 10,000 na bado nina wafanyakazi wa kuwalipa.
Naye muuza samaki Nabil Faruk Ali anasema ongezeko la bei linamaanisha kwamba wavuvi wanachukua safari fupi na kuleta samaki wachache kwa ajili yake kuuza.
زمان كان أحرق من في الليل
Wakati wa nyuma, kabla sijafanya mnada usiku au hata muda kama huu, usingeweza kutembea hapa kutokana na kiasi cha samaki tulichokuwa nacho wakati huo.
بالخالص. الآن قدامكم شفتوا هذا الشوية اللي يجي.
Sasa hatupati samaki wengi kabisa. Hiki unachokiona mbele yako, hawa ndio samaki tunaopata sasa.
Bei ya unga, sukari na mchele zote zimepanda wakati sarafu ya Yemen imeshuka thamani mwaka huu kwa asilimia 235. Asilimia 75 ya watu wa Yemen wanaishi chini ya matumizi ya dola 1 kwa siku, na wale waliokoseshwa makazi kutokana na vita kama vile Zahor Farid Hassan ndio walioathiriwa na kiasi kikubwa. Hassan anaishi katika makazi yasiyo rasmi nje kidogo ya Yemen.
Hatuna kitu chochote. Tuna hofu sasa tutafukuzwa katika nyumba zetu kwa sababu hatuwezi kulipa kodi, hatuwezi kununua chakula na hatuwezi kununua maji ya kunywa. Kitu ninachoweza kusema, Mungu ndiye mkombozi wangu.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba gharama za chakula katika miezi ya hivi karibuni inaweza kusababisha watu milioni 14 ambao ni nusu nzima wa watu wa Yemen kukosa chakula. Mashirika ya chakula yanasema yanaweza kuchukua miezi kadhaa kuendesha shughuli zao tena huko kuwasaidia mamilioni ya watu wa Yemen walio na uhitaji. Kwa wakati huo, watu walioathirika sana Yemen, muda unaweza kuwa umepita kwa wingi.